Tumekuja mahususi mkoani Morogoro hapa ili tuweze kufanya kikao kazi kwa ajili ya kufanya mapitio ya mwongozo wa uendeshaji wa mamlaka za maji nchini. Mwongozo huu ndio utakuwa dira, yaani lengo la wizara ni kuhakikisha kwamba shughuli za mamlaka zinaendeshwa kwa wepesi kadiri inavyowezekana na mamlaka za maji zinaweza kuendesha shughuli zao kwa kufuata sheria. Kama tunavyofahamu, sheria ndo kitu kikubwa, labda kinatanguliwa na sera, lakini baada ya sheria kuna kanuni ambazo katika kanuni zile zinazidi kufafanua namna ya kutekeleza sheria. Sasa mwongozo au kwa Kiingereza inaitwa guideline ni kitu ambacho kinazidi sasa kurahisisha utekelezaji wa kanuni zilizopo katika masuala ya siku hadi siku yanayotekelezwa katika ngazi ya mamlaka za maji. Tumekuwa na mwongozo kabla, ulikuwepo tangu mwaka 2007, lakini hivi karibuni pamekuwepo na mabadiliko mengi. Kwa hiyo tunachokifanya sio kuunda kitu kipya, bali tunaboresha mwongozo uliokuwepo awali ili uendane sasa na mabadiliko mbalimbali yaliyotokea serikalini, yaliyotokea katika uendeshaji wa sheria za nchi yetu, yaliyotokea katika uendeshaji wa sekta ya maji. Tukishapata mwongozo huu, kila mamlaka itapaswa kuufuata, na ndio sababu hapa pana wawakilishi mbalimbali ili zile sentensi zinazosomeka kwenye mwongozo ziwe ni zile tu zitakazorahisisha mambo yaende kwa mujibu wa sheria katika ngazi ya mamlaka. Wapo hapa wakurugenzi, baadhi ya wakurugenzi wa mamlaka, wapo baadhi ya technical managers, mameneja ufundi, wapo pia mameneja wa huduma za biashara, mameneja fedha, tunao pia wahandisi kutoka Wizara ya Maji, tuna watu wa sheria na wa masuala ya utumishi.